Ni mwanafunzi wa kidato cha tano shule ya Pandahili Mbeya. Changamoto ilianza siku ambayo nilikuwa darasani, kuna mwanafunzi akaja akanambia unaitwa na Mwalimu Jimmy ofisini. Mwalimu Jimmy ni mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Akawa akaniita ofisini, mimi nikawa nimeenda pale, nimemkuta alikuwa anasahisha, anamaliza kusahisha kazi za wanafunzi. Kamalizia pale, akaniambia nirudishie mlango, nikawa nimeingia mule darasani, mule ofisini. Nimeingia mule, akawa akaniuliza tu ulikuwa unafanya nini, nikamwambia tu nilikuwa nasoma darasani. Akaanza akawa yani akaniambia pale, Esther, mimi nakupenda, unaweza ukawa na mimi. Mimi nikamwambia mwalimu, hapana, mimi nakuheshimu kwanza, mwalimu wa nidhamu ni mwalimu ambaye natakiwa nikiwa na matatizo na kukimbilia wewe. Sasa unaniambia mambo kama hayo, a a. Mwalimu tu akawa ananiambia sasa ukinikatalia utakuwa na hali ngumu mimi shuleni. Mimi nikawa nimemkatalia, nikawa nimetoka nimeenda darasani, nimerudi tu darasani, nikawa nimeendelea kusoma. Ila tangia siku hiyo mwalimu alikuwa akiingia darasani, yani lazima tu hawezi kutoka bila kidogo kaingia darasani, yani kwa nishajiwekea kichwani mwalimu akiingia lazima nitapigwa, akiingia lazima atanichapa hata kama sina kosa. Atatafuta chochote atanipiga, hata kama anapita tu pembeni atanipiga. Nikawa nimekaa hivyo mpaka tarehe 16 mwezi wa 5 tulikuwa tunafanya mitihani. Tumemaliza mitihani, tulikuwa tumechelewa kutoka, tumeenda kuchukua chakula. Tumetoka kuchukua chakula, tukawa tumefika bwenini, tumefika kwa kuchelewa. Fika tukala chakula, mimi nikachukua nikasema niende nikaoge, nikawa nimeenda kuoga. Nimeenda kuoga narudi bwenini, mwalimu akawa amefukuza maana muda ulikuwa umeshaisha. Mwalimu akawa amefukuza mule bwenini, nimefika mimi nikakimbia tu ndani nikawa najiandaa vile kupaka mafuta nini. Mwalimu akawa ameingia, nilipo kupaka mafuta mwalimu akawa ameingia ndani mule. Kaingia, akaanza akawa ananipiga. Kwa nini upo mpaka sasa hivi huku bwenini? Mimi nikamwambia mwalimu tumechelewa kuchukua chakula. Ndio maana hivyo nimechelewa, ndio nipo navaa najiandaa kwenda darasani. Akawa ananipiga, akanipiga, akawa kanisukuma, maana nilikuwa bado nimevaa tu kanga. Kanipiga, kanisukuma kitandani, akawa amenifunika na blanketi kwa juu hivi. Amenifunika na blanketi usoni, kanibana vile, hata makelele anayopiga inakuwa inaishia mule mule tu. Akawa kanibaka. Baka ananiambia usitoe sauti. Kaniingilia pale, baada hapo akawa ametoka ameondoka. Mimi hapo sikupandisha hata darasani, nikabaki tu vile nalia, yani kwa nini mwalimu anifanyie hivi? Yani nikawa nimeumizwa na kile kitendo tu. Baadaye kesho tarehe 17 mwezi wa 5 hiyo, tulikuwa tumeingia darasani asubuhi kwenye mtihani wa physics. Tulikuwa na mtihani wa physics na biology siku hiyo. Tupo kwenye mtihani, nafanya mtihani na karibia kumaliza, madam yule aliyekuwa anatusimamia akawa amekuja kule nyuma, akainama chini akakuta kitabu. Akaniambia, akaanza kupanic, ananiambia wewe umeingia na kitabu. Nikamwambia mwalimu hapana, mimi sijaingia nacho, naomba nijielezee. Akaniambia hapana, umeingia nacho. Akawa anaita walimu wa somo hilo. Ananiambia mwalimu, njooni mumuone mwanafunzi wenu asomi anaingia na kitabu. Mimi nikamwambia madam, naomba nijieleze. Akachukua mtihani akawa ameuchana, akaniambia nianze upya. Akanitoa nje ya chumba cha mtihani akanipeleka kwa nje hivi, nikawa ameniweka, amenipa karatasi nianze tena upya mtihani. Nilipo nataka nianze mtihani, akawa kuna walimu wakawa amekuja mwalimu Mbugi na mwalimu Aule. Mwalimu Mbugi akawa amenichapa pale fimbo, akawa amenichapa fimbo takriban kama 6 hivi. Akawa amenichapa. Mwalimu Aule akawa amenizaba mbao, akawa ananizaba tu hivi. Baada hapo akaniachia, nikawa mtihani sikuweza kumaliza kwa sababu nilikuwa nimeumizwa. Nimeumia, nimefanya mtihani hivyo hivyo, muda uko ushaisha. Kwa madam yule akakusanya mitihani ile, akaniambia tuongozane ofisini. Tufika ofisini kule, ofisi ilikuwa ni staff ya geography, mwalimu wa geography. Nimefika mule ofisini, akaniambia piga magoti. Mwalimu Mbugi yule akawa amenipiga, alinipiga fimbo nyingi sana, fimbo nyingi sana. Mwalimu ule akawa ananizaba mabao hivyo, naambia mwalimu naomba nijielezee, anisikilize, ananipiga hivyo. Sasa hivyo tumemaliza hapo, ikabidi nishuke dispensary, sikunywa hata chai, nikashuka dispensary, ibidi niende nikakaa, ndio maana tulikuwa tuna mtihani mwingine wa pili. Nikajikaza tu hivyo mtihani ule, nikajitahidi hivyo hivyo kufanya.
Dispensary gani?
Zahanati ya shuleni pale. Nikawa nimejitahidi hivyo hivyo, nimefanya mtihani wa pili ule wa biolojia. Baada hapo mimi nikawa nimeenda nimeshinda kanisani, nilikuwa nalia sana, yani kwa nini natendea kitendo kijana yake na leo tena nasingiziwa hivi. Yani nikawa naumia sana, nimekaa nikachukua maamuzi ya kutoroka shule.
Na mtu yeyote ulimwambia kabla ya kutoroka kwamba kitendo ulichofanyia?
Hapana, hamna mtu ambaye niliweza kumwambia.
Katika kutoroka ulitoroka torokaje? Ulifanikiwaje kutoroka?
Siku hiyo form 6 walikuwa wamemaliza mitihani yao ya taifa, ilikuwa PCB, wamemaliza mitihani. Kwa hiyo pale getini walikuwa wanatoka tu, yani kulikuwa hamna ule ulinzi wa kusimamia kiasi hicho, hapana, ilikuwa ni kawaida tu wanaondoka. Mimi nilikuwa nimetoka kama form 6.
Kwa hiyo ulipoondoka ulielekea wapi?
Nilipoondoka nilikuwa yani kwanza situation yenyewe nilikuwa frustrated. Kwani nilikuwa nimetoka pale nimeenda tu, yani nilikuwa naenda tu pasipojulikana.
Huyo muuza mkaa anayetajwa alikukuta wapi na ilikuwa kwaje ukakaa naye kwa muda gani?
Huyo muuza mkaa, yani nilipotoka pale shuleni nilitoka nimetembea pale usiku, nikafika kuna yani usiku vile ilibidi nitafute mahali pa kulala, maana ilikuwa usiku sana. Nikapata tu sehemu kuna kama kakibanda, nikawa nimejilaza pale. Kesho yake asubuhi nikaanza tena safari, nikaja yani kwenye kutembea nikawa nimeishia Maji Moto kule. Maji Moto nikawa nimepokelewa na mdada mmoja anaitwa Zena. Akawa amenipokea pale kwake. Kulikuwa kuna yani situation ilivyokuwa, nilikuwa nimefika pale kulikuwa kama kuna jiwe. Nimeenda nimepause nimekaa, akawa amepita mwenyekiti wa hiyo eneo. Amefika pale, then he was like, wewe mtoto wa nani, unafanya nini hapa? Nikawa nimemueleza tu mimi, yani hata jina nilidanganya, nikamwambia mimi naitwa Elika, nimetokea Morogoro hivyo. Akawa akaniambia tu Zena, akamwambia yule mdada ambaye anaishi mahali pale, kaa naye huyu, nitakuja baadaye tutaongea vizuri, maana ni binadamu, anaonekana tu ni binadamu tu anayejitambua, kwa atakuwa na shida yake, mimi nitakuja baadaye tutaelewana. Jina nilitumia tofauti, nilikuwa sitaki kujulikana, maana yani in case ningesema mimi naitwa Esther, yani lazima ningerudishwa, yani lazima sawa naitwa Esther, nimetokea wapi, nikasema nimetoka shuleni nasoma pale, yani lazima ningerudishwa shuleni. Ningerudishwa shuleni, adhabu ingekuwa kali, yani kama ni manyanyaso ingekuwa zaidi ya pale niliyopata. Barua ndio niliacha shuleni, nilikuwa kanisani pale, kipindi nimesema nilikuwa kanisani pale, nilikuwa na barua ni kweli niliacha kanisani, kipindi niliposema nilikuwa kanisani pale ndo nilikuwa nimeandika hiyo barua.
Ongeza sauti.
Niliandika nikiwa na hisia kali na maumivu yale. Yani mimi huwa napokuwa kwenye nimekutwa na shida huwa napenda sana kuandika. Ya ndio.
Ulipoandika ukaiacha tu.
Niliacha tu pale kanisani.
Kwa hiyo ile barua ina ukweli, iliandikwa na wewe.
Ndio imeandikwa na mimi.
Labda uliamini kwa kuandika hiyo barua watu wataiona au wataisoma?
Niliamini lazima ataisoma.
Labda unaweza ukatukumbusha wasiofahamu ambao hawakupata fursa ya kuona hiyo barua, labda uliandika nini kwenye barua hiyo? Mimi nafahamu, lakini wengine ambao hawafahamu, uliandika kitu gani?
Barua niliandika kuhusu manyanyaso ya Mwalimu Jimmy. Ingawa sikuelezea hiyo situation ya kubakwa, ila tu nilielezea manyanyaso ya Mwalimu Jimmy.
Mpaka sasa hivi jeshi la polisi linakupa ushirikiano kwa upande wako au umeitwa tena kwenye kituo cha polisi?
Hapana.
Kuna vitisho vyovyote au onyo yoyote umepewa kwamba ukitoa hizi taarifa za kweli itakuwa tatizo kwako?
Hapana. Onyo nilipata kipindi kile naelezea tu kuhusu Mwalimu Jimmy hivyo kwamba alinibaka. Wakati wananitishia hivyo kwamba unaweza utakuwa wananilalamikia kwamba mimi namsingizia. Tulikutana naye yani kule maeneo ya kule ukiwa mwenyeji yani easy kujulikana, maana watu wa kule wote wana ushikamano, wanajuana wote. Kwa mimi nilipokuwa yani kila mtu yani hata yeye mwenyewe Mzee Mkali aliponiona tu akasema hivi, wewe sio mwenyeji wa huku. Mimi nikamwambia ndio, mimi ni mkazi wa Morogoro, huko nimekuja tu kutafuta kazi. He was ready kunisaidia kupata kazi. Akaniambia tu mimi sasa kama unatafuta kazi huku, sisi huku kazi zilizopo ni mashambani, kulima hivyo. Sasa hizo kazi utaziweza wakati unaonekana mtoto, wewe sio mtoto wa huku. Akaniambia ana dada yake anakaa huko mjini Mbeya, ana duka, anatafuta mtu wa kukaa pale dukani. Kwa in case kama nitakuwa tayari kwenda nimwambie, ataongea na dada yake huyo, then itakuwa hivyo, yani nitaenda.
After some time mimi nikamwambia tu nipo tayari, akanichukua akawa amenipeleka, lakini kwenye kufika huku akawa ameniacha kwa dada, aliniacha kwa dada yake, lakini sio huyo mwenye duka. Akawa amefika pale akawa kama kanidump pale, nikawa nimekaa nikiwa nasubiria marejesho, lakini hakuwahi kuwasiliana ni wala kuongea tena. Sijui sasa alipotelea wapi, ila ndo pale nikawa naishi kwa yule mdada ambaye mpaka mapolisi wakuja kunikutia pale.
Labda ilikuwa kuwaje siku wanakukuta pale
Wananikuta wapi pale?
Hapa kwa huyo mdada, kuna mtu aliwapa taarifa au ilikuwaje?
Mapolisi
Ilikuwa kwaje mpaka wakafika hapo? Walikukuta katika hali gani?
wenyewe mapolisi wanavyodai walipata, kuna mtu aliwataarifu, yani kuna mtu aliwasiliana na, maana si taarifa ilitoka kwa, kuna mtu aliwasiliana na wazazi kwamba binti yenu nimemwona sehemu fulani fulani, njoeni tukutane. Then wazazi wakawa wamewasiliana na polisi. Wamewasiliana na mapolisi, then siku hiyo mimi nilikuwa nimekaa tu ndani mule, nimekaa tu hivi ndani mule, nikashangaa tu watu wameingia, walikuwa wamevaa kiraia, sio kwamba unaweza ka notice kwamba wenyewe ni mapolisi, hapana. Walikuwa kiraia, wamefika pale tu wakawa wamenichukua na kunipeleka kwenye gari.
Kabla ya wajaja ulikuwa hujapata taarifa kuwa unatafutwa?
Siku hiyo asubuhi nilikuwa nimewasha redio, ndio nilikuwa nimesikia, ilikuwa ni Kiss FM, ndio alikuwa anatangaza kuhusu waziri mkuu alipotia neno kuhusiana na mimi. Ndio.
Hapo ndo ulipata taarifa. Okay. Labda baada ya hapo kukamatwa, kupelekwa kwenye kituo cha polisi, labda ilikuwaje? Unaweza kutueleza kwa ufupi?
Pale amenichukua, wakamchukua na yule mdada ambaye tulikuwa naye pale.
Ongeza sauti kidogo.
Wamenichukua, wakanichukua na yule mdada pale, wakawa wametupeleka kituo cha Mbalizi pale kwa ajili ya mahojiano. Tumefika pale wakawa wamenihoji, nimejieleza, afu wenyewe ndio wakawa wanaandika maelezo ya leo. Nimejioji, nimeeleza pale, wakawa wameandika maelezo, ingawa mimi yani sikuyasoma maelezo, wenyewe ndio wanaandika. Baada hapo tukawa tumeenda kwa mkuu wa mkoa, alikuwa anataka kuonana na mimi. Tumefika pale kwa mkuu wa mkoa, ndo pale waandishi wa habari wakawa wametuhoji hivyo. Na kipindi tunahojiwa, muda ule nataka kumuelezea Mwalimu Jimmy, walinikatiza wakawa wananipa maelezo ya kujielezea mwenyewe. Kwa mimi nikasikiliza tu, nikawa nimeeleza kama wenyewe wanavyotaka nieleze. Kipindi wananioji wale waandishi wa habari pale, wakati namuelezea Mwalimu Jimmy ile nasema naomba serikali nisaidie kumkamata Mwalimu Jimmy, walinikatisha. Wakawa kuna maelezo ambayo wenyewe wanataka ndo nielezee. Kwa mimi nikaeleza kama vile walivyokuwa wanataka wenyewe. Tumetoka pale kwa mkuu wa mkoa tukapelekwa tena kituo chingine. Kituo chingine pale
Labda waliokuwa wanakwambia hivyo ni wakina nani? Maaskari, watu wa kawaida?
walikuwa ni maaskari wale waliokuwa pale. Baada hapo tumetoka pale nje pale pale eneo lile la mkuu wa mkoa, tulikuwa kwenye gari, akaja RPC. Akaja pale akaniuliza kwa nini ulisema Mwalimu Jimmy akamatwe, shida nini? Nikawa nimemuelezea vile kwamba alinibaka. Basi akawa tu ameondoka, hakuongea chochote. Baada hapo tukapelekwa kwenye kituo kingine cha polisi, wakaanza tena kuandika maelezo yale ya kwangu tena. Wameandika maelezo, akawa amekuja afande mmoja, amefika pale akawa amesoma yale maelezo akasema mbona kuna maelezo mtoto alilalamika kuhusu Mwalimu Jimmy hamjaandika hapa. Akasema tunaenda kuyaandika. Kufika kule wakaanza kulalamikia mbona hivyo, mbona kuna maelezo kutoa. Mimi nikasema mimi maelezo yote nimeyatoa, ila wenyewe hawajaandika. Nafika kule mapolisi wale wakawa wanalalamika, wewe utakuwa unamsingizia Mwalimu Jimmy, wewe unamsingizia sijui hivyo. Mimi nikasema simsingizii, ila kama mnaona mnamsingizia ni sawa, lakini mimi sijamsingizia, mimi nasema ukweli ule kwa sababu nataka haki itendeke hivyo. Ndio baada hapo wakawa wameandika maelezo.
Tulipata taarifa kuwa ulipimwa ukakuta huna ujauzito au hujafanyiwa kitu chochote.
Ndio nilipima.
Vipimo, labda katika mazingira ya vipimo ulipimwa,
Ndio nilipima.
Majibu yalitokaje au uliona mazingira yake? Au kama umeingiliwa kwa umebakwa au hawakupa taarifa hizo?
Vipimo tulivyopima tukiwa kwa mkuu wa mkoa ilikuwa kwa ajili ya mimba. Nilikuwa na negative, nilikuwa sina mimba. Bado pale polisi wenyewe kulikuwa kuna PF3, ilibidi twende hospitalini kupima kama nina mimba, kama nina ukimwi na ni kuingiliwa. Kwenye mimba kwa kuta negative, kwenye magonjwa yote ya zinaa, ukimwi yote alikuta negative. Ila kwenye kuingilia ilikuwa ni sexual assault. Yaani kwamba Kuingiliwa niliingiliwa na yani ni kama kubakwa. Ndio
Kwenye kituo gani? Zahanati gani ambapo?
Meta.
Meta.
Mbeya.
Labda baada ya hapo ya taarifa hiyo kutoka, kuna taarifa wazazi wako ulikutana nao katika mazingira yao?
Wazazi walikuwa na mapolisi wenyewe. Yaani pale walikuja na mapolisi, kwa ndo nilipokutania nao.
Okay. Labda wewe kwa upande wako, ulipotoa hiyo taarifa na uliposikia taarifa imetoka kwa umma kwamba ulipokuwa muuza mkaa yuko hivi na hivi na hivi, labda wewe kwa upande wako umejisikia au uliipokea?
Tumerudia.
Inakuumiza?
Inaumiza ndio.
Kwa sasa hivi unaendelea na masomo?
Bado sijarudi kwenye masomo bado.
Yes. Labda ningetaka kufahamu, ungetamani usaidiwe katika mazingira gani au ungetamani kuwaambia nini watu au serikali?
Kama ni msaada, nilikuwa naomba sana haki itendeke. Maana kama mimi nitapuuziwa inamaanisha wasichana wengine nao watateseka, hata wanafunzi wengine wataendelea kuteseka hivi hivi, kama yani watapitia shida ile ile. Yaani wasichana wengi watazidi kudhalilika, watazidi kuumizwa hivi hivi, wengine watapoteza masomo kama nilivyokuwa napoteza mimi.
Unatamani kurudi kwenye shule ile ile?
Hapana. Shuleni pale siwezi kurudi.
Unatamani kumwambia nini Rais Samia kama mwanamke, rais mwanamke ambaye amekuwa akitetea haki za wanawake?
Kama rais ambaye huwa anatetea haki ya wanawake, atetee na hii haki. Maana hapa nitakuwa nimeokoa wanafunzi wengine wa pande hili, wanafunzi wengine, wasichana wengine wa shule nyingine. Kwa kama rais, naomba aendelee kutetea haki na hata hili alisimamie.
Asante. Jambo gani lingine ambalo ungetamani kutuambia?
Jambo lingine nitakalosema ni kwamba mi kama kusoma nitarudi kusoma na nitasoma kwa bidii.
Labda kisaikolojia unajisikiaje, au wazazi wako baada ya kupata taarifa kuwa iko hivi na wao ulipowaeleza ilikuwa rahisi kukuamini?
Wazazi walikuwa mstari wa mbele kutaka kunisaidia. Yaani waliumizwa sawa, yaani sio kwamba hawakuniamini, waliniamini, ni tofauti na nilivyofikiria mimi, ila ni waliniamini na ndio wapo mstari wa mbele kabisa kutaka haki yangu ipatikane.
Yes. Ili sijui kama lina ukweli, wale ambao wanasema kwamba kwa desturi ya nyuma tabia yako sio nzuri, mwenendo wako sio mzuri, hususan kwenye masuala kama hayo, labda unawaambia nini hao?
That's what, yani hiyo ni wenyewe wanavyosema hivyo, ila hawajaishi na mimi kunijua vizuri. Watu wangu wa karibu ni ndugu zangu. Kwa hiyo ingekuwa ni wenyewe wamesema, labda watu hapo ndo wangesema kwa sababu anaishi nao ndio, lakini wenyewe hawajaishi na mimi, kwa hiyo hawawezi wakawa wananijua kiundani kiasi hicho. Cause yani haina ukweli wowote.